Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabiina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu Islam, siku moja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwelezea Bi Aisha ummul mu'minin kuhusiana na fadhila za Lailatul Qadr, kuhusiana na ubora wa Lailatul Qadr, kuhusiana na kheri anazozipata mja ambaye atawafikishwa kusimama kufanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadr. Bi Aisha akamuuliza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araait in wafaqtu Lailatul Qadr, unaonaje ikiwa nitawafikiana au kuupata usiku wa Lailatul Qadr katika ibada zangu ninazokuwa nasimama katika usiku, ikatokea siku nikauwafiki nimeupata usiku wa Lailatul Qadr, fabima ad'u, basi ni dua gani ambayo natakiwa niombe katika usiku huu wa Lailatul Qadr? Ni jambo gani la kheri ambalo natakiwa nilifanye, au ni dua gani ambayo mimi natakiwa niombe katika usiku huu, ewe mjumbe wa Allah? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema kumjibu Bi Aisha, quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wewe ni mwingi wa kusamehe. Tuhibbul afwa, unapenda kusamehe. Fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Hii ndiyo dua ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Bi Aisha radhiallahu anha atiombe pindi atakapowafikishwa kuupata usiku wa Lailatul Qadr. Ukiangalia dua hii kwa ujumla imekusanya juu ya umuhimu wa mtu kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huu, yambi maana mtu kutokana na madhambi aliyofanya atumie usiku huo wa Lailatul Qadr kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake. Kwa hiyo tutumie usiku huo katika kuhuisha kwa kuomba dua za msamaha, kwani hakuna katika sisi, hakuna katika wanadamu isipokuwa ni wenye kufanya makosa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema kullu bani adam khataun, kwamba wanadamu wote ni wenye kufanya makosa. Wa khairul khatain, lakini wabora wenye kufanya makosa attawabun, ni wale ambao wenye kutubia. Kwa tuwe ni waja waliokuwa bora, wale wafanya makosa waliokuwa bora wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa, kwa sababu maumbile ya mwanadamu alivyokuwa ni mwenye kufanya makosa. Na usiku wa Lailatul Qadr, dua iliyokuwa bora zaidi ni ya mja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake. Kwa hiyo tuitahidi kusimama katika usiku wa Lailatul Qadri kwa swala, Qur'ani na dua na dhikri za kila aina, kubwa ikiwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Akhukum Soud Luheta wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.